Huwezi kuipandikiza ikaota katika moyo wa mtu yoyote ambaye hamtambui Mwenyezi Mungu, hamjui Mwenyezi Mungu, hakumamini Mwenyezi Mungu. Amani haipo. Katika lililokuwa muhimu zaidi la kuweza kusimamisha amani katika dini hii, basi kwa hakika hii al-imanu billahi ni jambo zima la kumamini Mwenyezi Mungu, na si kumwamini tu, wa muraqabatihi, na kumchunga Mwenyezi Mungu haki zake, amri zake. Baada ya kumwamini ukamkubali, sasa unamchunga anataka nini na anakasirika na nini. Hapo ndo penye amani hapo. Washuur, na kutambua kila mu'min biannahu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu aliyemwamini, muttali'un ala abdihi, ni mwenye kumuona mja wake popote pale alipo, hata kama kajifungia milango na madirisha, aitakidi kwamba ninaonekana na aliyeniumba, fi sirri wal alan, tena ninaonekana na yeye pahala pasiri au dhahiri. Wa annahu, na aitakidi mu'min kwamba Mwenyezi Mungu huyo yujazi ibadahu, atawalipa waja wake ala tasarrufatihim, juu ya matendo yao yote walioyafanya. Atawalipa mema kwa ajili ya mema walioyafanya, na atawalipa adhabu kwa ajili ya mabaya walioyafanya. Fakullama hamma al-abdu, basi kwa sababu ya kumchunga Mwenyezi Mungu hivi na kumkubali Mwenyezi Mungu hivi, sasa matokeo yake, tazama amani inapokuja sasa. Fakullama hamma al-abdu, kila anapoazimia mja mathalan bimuwaqaati jarimatin, kuingia katika uovu wowote ule, tadhakara dhalika, analikumbuka hilo, da, Mungu ananiona bwana. Hapo alipo pengine ni yeye na kalamu yake, anaweza kuchukua mamilioni ya fedha, lakini kuna jambo moja limemtuliza, Mwenyezi Mungu ananiona na mimi ni Muislamu. Na sasa hivi pameadhiniwa, nimeaga ruksa hapa kazini kwa watu kuwa ninakwenda kuswali mimi na nishaswali. Halafu hapa inijie ushabiki hapa nipate kuiba kwa kalamu mimi, abadan. Hapa ndipo penye amani inapopatikana. Ukitaka amani, kwanza himiza imani ya Mwenyezi Mungu katika nchi unayoishi, katika nyumba unayoishi, katika mtaa unaoishi. Himiza kwanza Mwenyezi Mungu akubalike, Mwenyezi Mungu aaminiwe, na sio kuaminiwa tu kwa mdomo, bali achungwe amri zake na makatazo yake. Inafika pahala mja kaingia msikitini hapa, kenda kutawadha kule kuna kutawadhiwa, mmoja mwenzake kasahau saa, au mmoja mwenzake kasahau burungutu la manoti, au hichi na hichi na hichi. Shetani anamwambia kupata ndo huku, leo ushazizuia haja zako zote, lakini kuna jambo moja linamshughulisha, moyo wake haukubali. Mimi ninaamini Mwenyezi Mungu na nimekuja hapa kwenye wito wake Mwenyezi Mungu kwenye yaumul jumua, halafu hichi kitu mwenzangu amekisahau hapa, simjui shida yake na wanawe na wazee wake. Anaamua kupeleka mbele bwana, anakwenda kwa imamu, anamwambia kitu hichi kimesahauliwa, atangaziwe mwenyewe. Yote hayo ni nini? Ni ushahidi kwamba haipatikani amani ila kwenye Uislamu, na katika jambo kubwa la kuweza kusimamisha hiyo amani, kwanza ni kuaminiwa yule aliyewaumba hao viumbe. Kama hajaaminiwa yeye, basi amani isahau, itakuwa ni ndoto tu. Itafika wakati mpaka iwe hivyo. Manake yeye akifika katika mambo yote ya batili kudhulumu, tadhakara dhalika, anayakumbuka hayo kwamba ninaonekana, basi pale pale fankaffa anha, anajizuilia na uovu ule, khaufan min Allahi taala, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Moja ni hilo kwanza, Mwenyezi Mungu anakubalika pahala, anaaminiwa, anaheshimiwa, lakini mwenyewe anasema wama qadarullaha haqqa qadrihi, viumbe bado hawajamtukuza Mwenyezi Mungu kwa haki anavyostahiki kutukuzwa, na ndiyo maana wakaona wanahangaika sana, wanasafa sana, wanapata tabu sana, ni kwamba Mwenyezi Mungu amemweka nyuma migongo yao. Wametukuza mambo yao mengine, Mwenyezi Mungu hakumweka mbele kabisa. Wa min muqawimatil amni, na katika mambo yenye kusimamisha amani fil islami.
Katika Uislamu, islahul aqidati ni kuitengeneza itikadi ya wale waumini. Wakishamtambua Mwenyezi Mungu, sasa kuna jambo jingine lafuatia pale, lazima wawe na itikadi iliyokuwa sahihi. Ama wakiwa na itikadi iliyokuwa sahihi, ni kwamba amani pia haipatikani vile vile. Kwa maana akishathubutu mtu ambaye kaamini Mwenyezi Mungu yupo, akithubutu kusema fulani ni sawa sawa na Mungu wa kuabudiwa na yeye, mathalan akithubutu kusema Myahudi Uzairu ibnullah, na akithubutu kusema Mnasara Almasihu ibnullah, basi huyo aliyekwisha thubutu kumzulia Mwenyezi Mungu uongo wa kumpa utoto yuko tayari kuibiginya roho ya yoyote. Mwenyezi Mungu akumstahi, atamstahi nani? Ndiyo maana yake, kama Mwenyezi Mungu hakustahiwa, basi hakuna kiumbe chochote kitakachokuwa bora kuliko Mwenyezi Mungu muumbaji wa viumbe. Ukishamsikia mtu anaanza kumpa Mwenyezi Mungu ushirikina, sifa ya kuwa na wenziwe, ina maana kwenye moyo wake kuna ukatili mkubwa kwa kiumbe chochote chingine, maana hakustahi upande wa yule ambaye anataka aheshimiwe, astahiwe, hakustahi pahala hapo yeye. Na ndiyo maana ukaona shida kubwa iliyopo duniani, mchanganyiko wa watu wanaoishi pamoja, waumini, wasioamini, tuko pamoja na kama hiyo, na ni kwamba kazi ya kuitangaza imani ya Mwenyezi Mungu haikufanyika bado ipasavyo. Ndiyo maana ukaona tunapata tabu sana, kwa sababu hata wale ambao wanajitaja wameamini, kuamini kwenyewe itikadi si sahihi. Yuko tayari mtu kumwita ya Ghauthil Azam. Ghauthil Azam ni nani wewe? Huyo umeshika tu, anakwambia huyu ni Abdul Qadir Jailani, huyu ni mwokozi mkuu, tunamwita ya Abdul Qadir, adrikni adrikni. Madhali kashafika pahala kama hapo, mtu usije kadhani kwenye Uyahudi tu kuna mambo hayo, na katika Unasara na huku ndani vile vile mambo machafu. Akifika mtu kumwacha Mwenyezi Mungu na akamwita kiumbe kama yeye, anaokwenda haja kubwa na ndogo, anaolala, anaosahau, anaopata maradhi na mwisho akajiondokea duniani, anaofika kumwita kwamba amdiriki, ina maana kuna ukhabithi mkubwa katika moyo kiasi ambacho hana huruma wala imani na yoyote, na wafe na njaa watu wote, madam maslahi anapata yeye, basi potelea mbali. Na ndiyo maana ukimkabidhi pahala penye wadhifa wa kwamba yeye ndiyo mwenye hadhi ya fedha na maisha ya watu, hakutokuwa na imani kwamba kuna watu wanapata tabu ya maji, hakutokuwa na imani kwamba kuna watu bei ya sukari hii hawaiwezi, hakutokuwa na imani kama kuna watu hawamiliki dawa za watoto wao, kwa sababu amekuwa na itikadi mbaya katika moyo wake. Mwenyezi Mungu kampa mwenziwe, tena unadhani atamstahi mtu mwingine? Abadan. Kwa hivyo wa min muqawimati lamni, na katika jambo vile vile lenye kusimamisha amani fil islami, islahul aqidati, ni kutengeneza itikadi, biibadati llahi, kwa ibada ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake, wahdahu, aliye peke yake mmoja, wa tarki ibadati ma siwahu, na kuacha ibada zote zenye kuabudiwa wengine wasiokuwa yeye. Wadhalika, na hayo, mimma yaj'alu lmuslimina, ndo katika jambo litakalowafanya Waislamu ikhwatan, wakawa ni ndugu watu wote. Maana yake kama Mwenyezi Mungu hana mahusiano na kiumbe chochote isipokuwa hiyo itikadi ya kila mmoja, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abida, hakuna yoyote kuanzia mbinguni kwenye malaika huko na mpaka ardhini isipokuwa atakwenda mbele ya Mola wake kama ni mja tu, mtumishi tu, hatakwenda kama ni mwanawe. Itikadi hiyo itawafanya ala, kumbe tuko sawa sawa, itawafanya wawe ndugu watu. Lakini ikianza kuonekana baadhi ya watu wamekuwa descendant moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, na wakikosa hapo daraja ya pili kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, unajigamba watu wao ndo ukoo wake, wao ndo hivi. Hapo ndo matokeo yake na kuja bughudha na kalabaa ya kubaguana watu, ule udugu unakuwa unaondoka kwa sababu itikadi imekwisha haribika.
Kwenye itikadi sahihi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu hupatikana ikhwatan, udugu, mutahabina, Waislamu wanapendana fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakati huo la ya'tadi ba'dhuhum ala ba'dhin, hafanyi jeuri akamkiukia mpaka baadhi yao juu ya baadhi ya mwingine. Na haya si kama tunayatoa vinywani tu. Wayatadhamanu hadhaini alhamataini, na inachukua dhamana mawili haya yaliyo muhimu, kumwamini Mwenyezi Mungu na kutengeneza itikadi kwamba ni mambo ya kutuliza amani katika ardhi. Min muqawimati al-amni, inachukua dhamana qauluhu ta'ala, tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema wa'ada Allahu alladhina amanu, amewaahidi Mwenyezi Mungu wale ambao wameamini, minkum, miongoni mwenu Waislamu, waamilu salihati, na wakatenda mema. Anaahidi kwamba la yastakhlifannahum fil ardi, atawaweka badili ya kuwaondoa wengine katika ardhi hii, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyoweka vizuri waliopita kabla yao. Isitoshe, wala yumakkinanna lahum, na atawatulizia wao dinahum alladhi irtada lahum, ile dini yao ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia kwao. Waradhitu lakumul islama dina. Wala yumakkinanna lahum, atawatulizia dini yao, itakuwa inaheshimiwa, hatothubutu yoyote kutia mkono wala mdomo katika dini hiyo wakati huo. Dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum, na Mwenyezi Mungu anaahidi atawabadilishia waja wake hao min ba'di khawfihim, baada ya hofu zao walizonazo atawawekea amna, amani. Itakuwa kwa sharti moja tu, yaabudunani, lakini waniabudu peke yangu, la yushrikuna bi shay'a, wasinishirikishe mimi na chochote. Sharti ni hiyo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inshallah tukipata nafasi wakati mwingine tutakuja kutoa mambo mengine ambayo kwa hayo ndani ya Uislamu ndio husababisha amani isimame. Kwani Uislamu una mambo gani hata Mwenyezi Mungu akasema ametimiza neema yake na akaridhia kwetu sisi Uislamu kuwa ni dini, na hapo ndio pale penye, kwani mna nini ndani ya Uislamu? Basi tutakuja kutaja vile vile mambo mengine yanayofanya duniani amani ipatikane. Uislamu umekuwa ni dini iliyofahamika vibaya, imekosekana ufahamikaji wake. Hata kwa sisi wenyewe waumini tumefahamu ndivyo sivyo mambo, na ndio maana ukaona kwamba tunaishi kwa tabu na mashaka. Siku tutakayofundishana Uislamu kweli kweli tukaufahamu, kila kitu kitakaa pahala pake kwa hakika. Na inshallah hayo itakuwa si mambo ambayo tunayazungumza tu. Mwenyezi Mungu inshallah atatutekelezea kutupa amani hiyo, na tunamuomba atufundishe Uislamu tujue kwa uhakika wake, atupe vile vile na nyoyo zitakazoupokea Uislamu huo na kuukubali na kuutekeleza kwa vitendo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ya Rabbi faj'alha sa'ata al-ijaba an tansura al-islama wa tu'izza al-muslimin. Allahumma ansur al-islama wa a'izz al-muslimin. Allahumma ansur al-mujahidina fi kulli makanin. Allahumma irfa' rayata at-tauhid fi kulli makanin. Allahumma inna nashku ilayka dha'fa quwwatina wa qillata hilatina wa hawana 'anil nasi ya rabbal alamin. Anta rabbul mustad'afina wa anta rabbuna ila man takiluna, ila man takiluna.
Ila aduwin malaktahu amrana am ila ba'idin yatajahamuna. Ya Rabbi, in lam yakun bika alaina ghadabun fala nubali, lakinna afiyataka hiya awsa'u lana. Na'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل علينا غضبك أو يحل علينا سخطك. فلك العتبى حتى ترضى، فلك العتبى حتى ترضى، فلك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم من أراد بالإسلام سوءا فسلط عليه سيف انتقامك يا جبار يا قوي يا متين. اللهم من أراد بالمسلمين سوءا فسلط عليه سيف انتقامك يا جبار يا قوي يا متين. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر.
محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة.
Faya ayuha alikhwatu almu'minun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na kutaja sababu za kupatikana amani katika dunia, na kwamba amani katika dunia haipatikani kwa maguvu wala kwa maonevu wala kwa vishindo na vitisho. Binadamu ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, na yeye peke yake ndiye mwenye kumjua alivyo binadamu huyo. Asiyakadhani mtu kwamba labda kwa sababu ya silaha kubwa alizonazo na dola aliyonayo ataweza kummiliki binadamu akamtisha, halafu akapata amani. Hapati amani. Kiumbe hichi yule muumbaji wake ameziweka sababu za kupatikana amani katika dunia. Tumezitaja baadhi yake, na insha Allahu taala leo tunaendelea na sehemu nyingine ya sababu za kupatikana amani katika dunia. Wa min muqawwimati al-amni fil islami, na katika mambo yenye kusimamisha amani ndani ya Uislamu, iqamatu sala, ni jambo la kusimamisha ibada ya sala. Kwanza, haipatikani amani ila katika Uislamu, na humo ndani ya Uislamu amani haipatikani vile vile isipokuwa kwa jambo la kusimamisha ibada ya sala, na si kusali peke yake, bali kusimamisha ibada ya sala. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya sala ndo kipimo cha utiifu na unyenyekevu kwa mja upande wa Mola wake. Kipimo kikubwa ni hicho. Ukitaka kumpima binadamu na kuona hapa panafaa urafiki naye, mimi nafaa kumwamini mie huyu kwa kushirikiana naye katika biashara, na hapa ninaweza nkenda mie nikapata salama katika kuoa mke kwa huyu, na kwa upande mwanamke vile vile naweza nikampata mume bora mie. Na amtizame mtu katika kipimo cha ibada ya sala kwanza, kabla ya kila kitu. Ni kipimo cha utu, ni kipimo cha unyenyekevu, ni kipimo cha uadilifu ibada ya sala, lakini pale itaposimamishwa na sio kuinama na kuinuka tu. Ndani ya ibada ya sala kumewekwa wakati maalumu, lazima ahudhurie mwenye kusali. Jambo la kwanza hilo ambalo la uadilifu, na akili yake mtu imeshughulika sana, hasahau ni kwamba ibada imewekewa wakati. Basi salama ya ulimwengu itapatikana kwa wenye kuswali, tena wanaswali kwa nyakati, maana watakuwa ni watekelezaji wa ahadi katika mambo yao mbalimbali pindi wakiliweza moja hilo jambo la kuhudhuria kwenye sala kwa wakati. Wakishindwa hapo, itaonekana wazi kwamba hawako serious katika mambo. Ikiwa hawako serious katika wito wa Mwenyezi Mungu, bila shaka wataharibu nyadhifa zozote watakazopewa duniani, wataziharibu. Madhal hawakujali ile ya Mwenyezi Mungu kwanza. Mwenyezi Mungu ametamka waziwazi, inna salata kanat ala almu'minina, ala man? Ala almu'minina kitaba mawquta. Hakika ibada ya sala imekuwa juu ya watu maalumu, lakini juu ya wale wenye kuamini. Kama zimeshaota mizizi imani katika nyoyo, basi hii sala ni fardhi iliyowekewa nyakati maalum. Unaingia wakati na hawezi mtu kuswali kabla ya kuingia wakati. Na kwa hapa ndo yale anaotukumbusha siku zote mzee wetu, shekhe wetu, kwamba waadhini wengi wanaadhini kabla ya wakati. Na kweli bwana, wanasukuma tu dakika 20 nzima kabla ya wakati. Ina maana ya kwamba unamwadhinia mtu mgonjwa nyumbani kwake, hawezi kwenda katika jamaa, karuhusiwa. Ukiadhini kuna mwanamke kwenye nyumba ameruhusiwa aswali nyumbani yeye.
Ina maana utamsalisha huyo kabla ya wakati, na Mwenyezi Mungu hakubali ibada yoyote ambayo itasaliwa kabla ya wakati, haikubali Mwenyezi Mungu. Kanat ala almu'minina kitaba mawquta, lazima watu wachunge nyakati. Muadhini ameaminiwa katika wakati, lazima apatikane muadhini mwenye kujua time za sala zinaingia wakati gani, na anaweza kuwa ana uoni wa kuangalia saa ile pale saa ngapi. Sio kwamba muadhini anakuwa hajui hata kutazama saa bwana, atakuja kujiadhinia ovyo, atawasalisha watu nyakati sizo. Hairuhusiwi kuswali mtu kabla ya wakati ila kwa msafiri ambaye yeye sheria imempa kukiswali kipindi kabla ya kuingia wakati wake, kwa kutanguliza jamu takdimi au kuchelewesha jamu taakhiri. Yeye ana nafasi nyingine Mwenyezi Mungu amempa, ili na yeye asipate kuwa na udhuru mbele ya Mola wake kwamba mimi nilikuwa safarini, mimi kazi zangu safari tupu, situlii mimi, ndo ninapotulia mimi usiku saa 4 ndo ninatulia, kwa hivyo ndo huziswali sala zote. Hata yeye pia hatakuwa na udhuru, ameambiwa aswali kinamna yake. Tukiangalia kwenye Qur'ani al-Karim, kwa nini amani ya ulimwengu itapatikana kwenye ibada ya sala? Tukitupa macho katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu alikuwa akieleza hukumu na sheria za ndoa, mke na mume, na vipi mali itarithiwa kwa mke madhali mumewe amekufa. Ameeleza sheria hizo, lakini katikati ya maelezo amekuja na maneno hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Kwa nini ikaja aya ile pale katikati ya maelezo? Kisha baada ya aya ile ikarejea tena pale pale mtiririko wa aya unaozungumza habari ya sheria za mke na mume. Hii ni kwa sababu yale yote yataweza kutekelezwa ikiwa litafanywa jambo moja, ikiwa watu watahifadhi juu ya sala tano. Na ndiyo maana yakaja maneno pale, hafidhu ala salawati, hifadhini juu ya sala zote. Na kuhifadhi pale ni kuhifadhi nyakati hii. Wasalati alwusta, na hasa ile sala iliyotajwa ni ya kati na kati. Ziko dalili za waziwazi zimekuja kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu, as-salatu alwusta hiya salatu al-asri. Maana Mtume siku ya vita vya Khandaki walikuwa wameshughulika yeye na maswahaba kuchimba Khandaki. Siku ile palisahauliwa kuswaliwa la asiri, kaja kakumbuka Mtume magharibi. Wale maswahaba walikuwa wanaona kwamba labda leo takhfifu imekuja, waliogopa hata kumkumbusha Mtume, maana kulikuwa na kazi muhimu zaidi nafanywa ya kuhifadhi roho za watu, maana makafiri wameilemea Madina. Jeshi kubwa sana limekuja na ikaitwa vita vya Ahzabu vile kwa jina jingine, manake ilikuja majeshi makubwa sana ya makafiri zaidi ya 12,000. Basi Mtume alisema baadaye, shaghaluna ani salati alwusta, wametushughulisha leo maadui hawa na kuiswali ile swala ya kati na kati, haiko katika mchana wala katika usiku, iko pala katikati hivi. Qatalahumullahu, Mwenyezi Mungu awaangamize na wao, wametushughulisha mpaka imetupita leo swala hii sisi. Kwa hivyo hafidhu ala salawati, maneno haya yamekuja katikati ya maelezo ya sheria ya mke na mume, kwa sababu hazitoweza kutekelezwa sheria zile. Mke hatoweza kujua nini hasa haki zake, haki za mumewe ambazo ziko juu yake, na yule mume hawezi kujijua wala kazithamini haki za mkewe ambazo ziko juu yake, mpaka kila mmoja awe amehifadhi swala tano, yaani amehifadhi kuzungumza na Mola wake. Pale kuna ahadi za chukuliwa baina ya mja na Mwenyezi Mungu, anachukua ahadi vile vile, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Haya ni mafungamano ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye maneno haya yakitamkwa mbele yake, hadha baini wa baina abdi, haya ni mafungamano kati yangu mimi na mja wangu. Wali abdi ma saala, na mja wangu atayapata na yaomba yote. Hiyo ndiyo habari ya salaha ilivyo. Hapa ndo amani itapatikana kwa kuonekana Waislamu wote wameshughulishwa na ibada ya sala, kila kitu kitakuwa rahisi baadaye. Lakini kama imepuuza sala, bora karata. Kama sala itakuwa iko chini, bora mechi ya futuboli.
Kama sala itakuwa chini, bora mdundiko kwa wanawake na wanaume. Kama sala itakuwa chini, bora rusha roho kwanza. Kama sala itakuwa iko nyuma, bora chengine chochote cha duniani. Basi fahamu hakuna salama. Maana yake wakidharau watu wito wa Allah, basi wito wa mwingine fahamu kwamba ndo utadharaulika zaidi. Na kwamba kuheshimu roho ya mtu, mtu tabu kuheshimu roho ya mtu mwingine, madhali yamedharau amri ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo maana yake. Kwa hivyo ndiyo maana katika ulezi wa Kiislamu Mtume akasema, muru auladakum bisalati idha balaghu sab'an, waamrisheni watoto wenu kwa ibada ya sala, na mapema udongo upatikane ulimaji. Ibada ya sala wakifika miaka 7, anzeni kutoa amri majumbani, wapate kujizoeza, waizoee mpaka swala iwe ni kitu cha kawaida kwao kimaumbile, kiko ndani ya akili, kiko ndani ya nyoyo, kiko ndani ya viwiliwili. Tena Mtume akatahadharisha, wadhribuhum, sasa anzeni kuwapiga mikwaju. Idha balaghu ashran, pindi wakifika miaka 10. Sasa wazazi majumbani, tumieni vipigo, bakora, tena uwe serious mpaka kuone mwanao kwamba du, kumbe hii swala kitu kikubwa sana hii, mbona kama sana kama hivi, huyu ananipiga hivi hivi, ananipiga kama hivi. Kwa nini? Kwa sababu ikiweza kuheshimiwa ibada hiyo, ndo yataheshimiwa mambo mengine mbalimbali ya binadamu. Na kwenye ibada ya swala kuna mkutano wa Waislamu kutwa mara 5, na kuna mkutano mkubwa zaidi wiki mara 1, na kuna mkutano mwingine mwaka mara 1 katika mambo ya Eid al-Haji au Eid al-Fitri. Kwenye mikutano ile Waislamu watakiwa wawe kitu kimoja, tena wanapendana madhali wanarukuu pamoja, kwa kuisikiliza amri ya imamu mmoja, wameelekea kwa Mungu mmoja na wameelekea pahala pamoja tu, kibla peke yake, hakuna mtu mwingine ambaye kaelekea huku wala huku, wote wako pahala pamoja. Ina maana jambo lao ni moja. Halafu ndani ya ibada ya swala kuna suala la kuangaliwa sana kuhusu upangwaji wa safu. Mtume ikimshughulisha sana upangaji wa safu katika sala, alifika kusema sawu sufufakum wataqarabu wa'tadilu wahadhu baina al-a'naqi wasuddu al-furuja, wekeni sawa safu zenu na mkurubiane, mlingane na mulinganishe baina ya mabega na shingo, na vile vile zibeni mwanya. Kisha akasema wala takhtalifu, msije mkakhitilafiana kwenye safu za sala, mkikhitilafiana kwenye mistari fatakhtalifa qulubukum, zitakhitilafiana mpaka nyoyo zenu vile vile, mtakuwa hampendani, hamtambuani, hamfahamiani, chuki mtindo mmoja, husda mtindo mmoja, ukatili mtindo mmoja. Mnaswali pamoja swala, halafu mkitoka nje kila mmoja kwa ajili ya chama chake cha kisiasa amekuwa adui wa mwenziwe, anakuwa adui wa Muislamu kuliko hata kafiri yoyote yule. Ina maana ya kwamba pengine ni uwekaji wa sala, ni uwekaji wa safu za sala limefanya jambo wawe mbalimbali nyoyo zao. Dharau jambo dogo kiliona, lakini hatari yake ni kubwa sana. La tusawunna sufufakum, kisha Mtume akatamka kwa kiapo, na apa kuwa mtaziweka sawa safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu shirarakum, au Mwenyezi Mungu atakuwekeeni wabaya wenu wakuteseni. Thumma tad'u Allah fala yustajaba lakum, kisha mtamwomba Mwenyezi Mungu msijibiwe. Kosa liko wapi? Ni kwamba mmeweka safu vibaya. Mtafika wakati mpaka dua zenu hazikubaliwi vile vile. Na hapa kuwa mtaziweka safu zenu sawa, na hapa kwa kiapo mtaweka amweki, maanake Mtume kahamaki. Basi katika jambo lenye kuweka amani katika ulimwengu ni jambo la ibada ya sala, iqamatu sala. Limadha? Lianna salata, kwa sababu hiyo sala tanha, vile vile inakataza anil fahshai, kutokana na machafu yote yaliyohusu viwiliwili, zina, liwati na mengineyo. Sala inakataza mambo hayo, maana mwenye kusali itabidi ajiulize mara kumi kumi, sasa hivi nimeswali nikaichafue sala yangu mie kwa mambo ya kipumbavu?
Basi sala ya kweli, mtu aliyezama ndani ya sala inamtoa katika machafu, wal munkari, na kumkataza katika uovu mwingine mbalimbali. Sala ndiyo kazi yake hiyo. Kwa hivyo hapa ndiyo pahala pa kuwekwa amani. Sio kama mtu kawa Muislamu peke yake ndo amani itapatikana, hapana. Wale wale Waislamu watakuwa ni maadui kwa Waislamu wenzi wao mpaka watapokuwa wanasali kweli kweli, tena kwa kuihifadhi sala yenyewe, sio kusali tu, kuhifadhi sala. Kuhifadhi sala ni kuhifadhi nyakati, kuhifadhi sala ni kuhifadhi unyenyekevu ndani ya sala. Qad aflaha almu'minuna, kwa hakika wamefaulu wenye kuamini. Alladhina, wenye kuamini ambao hum fi salatihim khashi'una, ambao wao ndani ya sala zao wanakuwa ni wanyenyekevu, hawaripui ripui wakaondoa njiani, wanazama ndani ya sala, akili zao zote ziko pale, wanajua sasa wanazungumza na nani. Na akenda mtu katika rukui huwa anajua ninasema nini na maana yake nini. Hawe anashtukia tu kwenye rukuu kwamba asoma alhamdu katika rukuu, akaja akasema kumbe nimerukuu mie. Wala hatofika kwenye tahiyatu akawa anasoma alhamdu, au kwenye qiyam anasoma tahiyatu. Ile ni kwamba akili yake imeondoka, haipo. Ni kwamba anakijua akisemacho kila kwenye nguzo ya sala, kwa sababu yuko mbele ya Mola wake wakati ule, anaogopa kuudhi, na swala anaiswali ili faida imrejee yeye, si kama Mwenyezi Mungu anapata faida yoyote ile ndani ya ibada hiyo. Ibada inakurejea mwenyewe faida yako. Sasa kipimo cha mtu ndo kiko hapo. Vipi jambo ambalo lina faida na yeye, namna anavyolifanya atalifanya vipi? Pale anapojua kwamba mimi hapa ndiyo nitapata pesa, hapa ndo ninapata maisha yangu. Mtizame mtu katika mambo ya kidunia namna gani anavyoenzi na kutunza jambo lake. Si fundi muwashi, si mshoni wa cherehani, si mwalimu wa skuli, si daktari mwenye kujua sasa pana competition, kila mmoja na kijispitali chake cha private, na kwa hivyo nikifanya pumbavu hapa, nikifanya uzembe, basi ni kwamba hapa hapiti mtu kwangu mimi. Atawatafuta madaktari wazuri sana waajiri pale, na huduma zake ataweza kuzifanya zenye kuwashinda watu wote. Usafi wake utakuwa ni usafi kuliko hospitali zote. Yakija mashindano pale ya kuangaliwa hospitali zote, atakaye aambiwe kachukua nafasi ya mwanzo. Jambo la kidunia hilo. Sasa kipimo sasa kiko pale kwenye swala. Ukitaka kujijua hasa mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni nani, namna gani umekitambua cheo cha Mwenyezi Mungu, unajiangalia namna unavyoswali, au muangalie mtu vile anavyoswali, ndipo utapojua kwamba do hanifai yule, moyoni mwake akutulia yule, ana hatari. Pale utapoona papara papara papara, inama inuka, inama inuka, au shingo haikutulia, mara kule mara kule mara kule, basi hamna kitu pale kwa hakika. Lakini utapoona mtu mnyenyekevu amezama ndani ya sala, fahamu pale amemheshimu Mola wake, na madhal kamheshimu Mola wake, basi pale pana uadilifu, pale pana wema, pale pana ihsani, pale pana utu, pale pana murua, pale pana kila kitu pale, madhali amehifadhi ibada hiyo. Hapa ndiyo sababu ikawa ibada ya sala ni ibada ambayo inaleta jambo la wema na amani. Amani katika Uislamu inapatikana katika ibada ya sala. Kwa hali hiyo usikubali katika nchi yako, kama wewe ni mtawala, kuna watu hawasali, jukumu unabeba wewe vile vile. Usikubali katika maeneo yako ya mtaani kuna watu wengi hawaonekani kwenye sala, ni hatari kwenye mtaa ule kwamba kuna waovu wengi zaidi kuliko watu wema. Pia usikubali ndani ya nyumba yako kwamba kuna watu wawili watatu swala kwao ni kitu kizito. Usikubali hilo, kwa sababu lazima kuna ukorofi ndani ya nyumba. Kuna watu si waaminifu na kuna watu ambao madhali Mola wao hawakusikia wito wake, basi fahamu kwamba hata roho ya mtu vile vile kuitoa kwao rahisi sana. Seuze mali yako tena na kila kitu chako. Amri ya Mwenyezi Mungu ya sala ndivyo ilivyo hivyo, na misdaqan liqauli llahi ta'ala. Usadikisho wote wa hapo unapatikana kwenye tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema kumwambia mtume wake, wa huwa khairu khalqillahi, na ni bora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Anamwambiaje? Wa'mur ahlaka bisalati. Muhammad, Hakikisha kwamba unawaamrisha watu wako wote waliokulazimu, hasa wale walio ndani ya nyumba yako unaoishi nao. Amrisha kuswali kwa watu wako, toa amri, tena uwe serious. Na wakati unapoamrisha sio ufanye tokeni tokeni tokeni, alafu wewe mwenyewe unajifungulia chandarua au unakunjua blanketi zaidi kwa kulala. Watajiuliza wale, kama hili jambo lina maana, mbona yeye kalala? Tutoke tutoke tu. Tahamaki, watatafuta upenu wowote ule mle mle ndani mle, kama si mvunguni popote lala nao vile vile. Au wakitoka nje watakuonyesha wametoka nje, lakini hawendi kuswali kwa sababu halina thamani jambo lenyewe, mbona yeye mwenyewe kalala? Kwa hivyo waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, na wewe mwenyewe uwe umeshikamana nalo jambo hilo kwa nguvu zote, uonekane ni mfano. Ukiweza kusimamisha swala hii wewe mwenyewe na kuamrisha watu wako waliokulazimu, basi tunakwambia kuna baadhi ya mambo kama riziki si kazi yako, tuachie wenyewe, utajionea mambo ya kiajabu. La nasaluka rizqa, sisi hatukutaki tena wewe riziki. Nahnu narzukuka, sisi ndiyo tutakakuruzuku, na tuna nguvu iliyokamilika kuipeleka riziki kwa kila kiumbe, nguvu iliyo kamili. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura Adhariyati, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba mimi majini wala binadamu ila kwa jambo moja tu la kuniabudia mie peke yangu. Wakati wananiabudu peke yangu, illa liya'budun. Ma uridu minhum, sitaki mimi kutoka kwao min rizqin, riziki yoyote. Wama uridu, wala sitaki mimi kwa ibada hiyo, an yut'imuni, kwamba wanilishe, isipokuwa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu huwa razaku, yeye ndiye mwenye kuruzuku. Hakadha kwa alifu na lamu, arrazaku, definite article ameitumia kwa kuwa ni peke yake. Hakumkabidhi ufunguo kuchezea wa riziki hata malaika yoyote yule. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu mwenye jina la Allah, huwa man huwa razaku, yeye ndiye mwenye kuruzuku. Tena katika jambo la kuruzuku, wadhifa huo anasema dhul quwa, mwenye nguvu. Na nguvu zenye nguvu gani? Za muda mfupi au hapa mpaka pale? Almatin, nguvu zilizokuwa zimetimia madhubuti sana, haziwezi kulinganishwa na nguvu za yoyote. Katika jambo gani? La kutoa riziki. Sasa unaona ibada ya sala ilivyo. Ibada ya sala itaweka amani ya kila kitu. Na madhal arzaki pahala zimekuwa ni za wasaa, basi fahamu uadui wote utakuwa umekaa upande kwa binadamu. Yote yenye kusababisha uadui ni riziki bwana. Upatikanaji wake riziki kama utakuwa ni watabu na mashaka, basi chanzo sasa cha balaa katika ardhi hicho, chanzo cha kuhusudiana ni hicho, kuuana ni riziki. Mambo mengine yanatajwa kwa ni sababu tu, lakini chanzo hasa ni kwamba binadamu hawezi kustahimili jambo hilo, mara anabadilika nia mara moja tu. Kwa hivyo siri iliyopo ya mafanikio, wa amur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nasaluka rizqa nahnu narzukuk wal aqibatu, na mwisho mwema siku zote lilmuttaqina au litaqwa. Mwisho mwema ni kwa sababu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, na wacha Mungu ndio wenye kupata mwisho mwema. Kwa hivyo kama kuna yoyote katika nchi haswali, ni kisirani kikubwa kwa wengine. Hilo jambo tulifahamu sisi tunaofanya fanya kuswali swali, tufahamu kwamba wenzetu ni maadui zetu, kwamba wanakosesha salama katika ardhi kwa kuwa hawaswali. Na ikiwa ni katika mtaa, elewa tu, usidhani katika mtaa wewe uelewe mgeni ni nani hapa kaja, mwenyeji nani. Pengine yule mgeni atakuwa mgeni na aje mwenyeji apone, maana anaswali, mtu mzuri sana. Lakini mwenyeji ambaye haswali ni hatari ya jamii. Mwenyeji huyo ni hatari ya jamii, maana kama kamdharau Mola wake atamdharau mwingine yote yule vile vile. Kwa Kwa hivyo ndiyo maana hapa katika baadhi ya mambo yenye kuweka amani katika dunia ni kusimamishwa ibada ya sala. Waelewe watawala jambo hilo, waelewe wakuu mbalimbali jambo hilo, waelewe mababa ndani ya majumba jambo hilo, waelewe kila watu, walimu wa skuli wafahamu kwamba wale wanafunzi wao ikifika wakati wa sala, walimu binafsi wawe serious mle maskuli. Kama itakuwa ni mbali msikitini, basi nazisogezwe meza na pafekwe mafagio, pawe safi, watu waonekane pale wanaswali, hata hapo skuli vile vile. Maana hapo ndiyo salama ya kila kitu inapatikana katika usimamishaji wa sala. Hakuna jambo hilo ati hutokezea Waislamu maskini wakawa wako serious, wakali, wakakamavu, wanasema kwamba hapa hukuja kuswali wewe, yaani katika maskuli au katika makambi mengine mbalimbali au katika sehemu mbalimbali, anaambiwa hapa nini nini, wanataka kuswali, mmoja kuswali hapa, hapa si msikitini hapa. Masikini roho zetu Waislamu sisi hatuijui amani yetu itapatikana wapi. Tahamaki yule sasa unamfugia uadui, unamharibu mawazo. Sasa anaanza kupafikiria, kumbe nimekuja pahala pabaya sana mimi hapa, pananikosesha ibada ya Mola wangu hapa. Hivi ndivyo ilivyo ibada hii ya sala, inaleta amani. Insha Allah tutakuja kuendelea na mambo vile vile yaliyohusiana na kuweka amani ndani ya Uislamu katika darsa zijazo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka anta kama tana hii vile vile na hii kama vile vile ya nje.
Vijana huyu.